Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Taarifa ambayo imetoka ni kwamba Baba Levo ameshindwa huko Kigoma katika upande wa kura za maoni, wajumbe wamempiga chini. Huku taarifa zilizopo ni kwamba Baba Levo amezidiwa zaidi ya kura 88 na Shabadi. Hivyo hiyo ndio taarifa iliyopo. Lakini Baba Levo ameleta vurumai kweli kweli, ameleta vurugu kubwa kweli kweli. Akitaka ya kwamba kura zirudiwe kuhesabiwa upya kabisa. Anaamini yeye ameshinda. Hapo mbele nitakuwekea clip ya Baba Levo akileta vurugu, utaitazama, lakini cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kwanza kabisa tazama clip hii ya Baba Levo hapa.
Kabwile Musa Salumu kura 22. Ndugu Moshi Anderson Malengo kura 30. Ndugu Juma Rashid
Nam, umeweza kutazama vizuri klipu hii. Baba Levo akikiamsha, anaamini yeye ameshinda. Hivyo kama kuna vinginevyo wahesabu kura upya kabisa, ndio watagundua nani ameshinda, lakini yeye anaamini ya kwamba ameshinda. Haya mambo ya uchaguzi hakika yana balaa kweli kweli. Balevo ba amesala, lakini mwisho siku hamna namna, inabidi tu akubali uhalisia. Wako wengi tu ambao wajumbe wamewachinjia, bali wako wengi tu ambao wajumbe wamewapiga chini. Akiwemo hata Salim Kikeke naye amepigwa chini. Kwa hivyo wako watu mbalimbali ambao wamepigwa chini. Baba Levo inabidi awe mpole na maisha mengine yaendelee. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi ambayo unaweza kumshauri Baba Levo, lakini pia unahisi kwamba Baba Levo kaibiwa kura? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.